بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya risala AL-HAURU BA'DAL KAUR, Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru'i حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma sehemu ambayo mwandishi ametaja asbab, sababu zinazompelekea Muislamu kurudi nyuma. Yuko katika misimamo mizuri, atekeleza ibada zake sawa sawa, mara ghafla amerudi nyuma, akawa afanya maasi, pengine awache wajibat, bali waliyadhu billah kuna wengine wakarudi nyuma mpaka wakafika wakaingia kwenye kufur, waliyadhu billah. Na hili jambo lina asbab na kuna umuhimu mkubwa sana wa Muislamu kujua sababu ya janga au jambo ovu kama hili la mtu mpaka kufikia kutoka katika Uislamu au kurudi nyuma katika misimamo ya sawa. Kuna umuhimu wa kufahamu hizi asbab ili ajiepushe. Alaykum salam. Ili ajiepushe na kujiweka mbali na sababu kama hizi. Qala hafidhahu Allah ثالثا ضغط البيئة والوسط الذي يعيش فيه المسلم الملتزم. ضغط البيئة، wakati mwingine kuna dhaght, pressure ambayo mtu huipata kutokamana na yale mazingara anayokaa nayo, wale watu anaokaa na wao, anaoishi nao Muislamu ambaye yuko katika msimamo ya kisawasawa. Fahuwa yakhtalitu biman yatabaha bima'siyatin irtakabaha, utamkuta mara nyingine atangamana na watu ambao wajivuna na kujisifu kwa maasiya waliyofanya. Kwa mfano, amefanya maasiya ya zina, iwaje mbele za watu ajisifu kile alichokifanya katika uchafu au maasi yoyote mengine. Kwa hili jambo ikiwa mtu akaa alisikia kila wakati, huyu ajisifu amefanya uchafu huyu, huyu ajisifu amefanya uchafu huu, mwisho katika moyo wake hupata ususuwavu, akaona ni kama mambo ya kawaida haya. Na miongoni mwa sababu kwa Muislamu aamrishwa kufanya hijra kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu, miongoni mwa sababu ni kama mfano huu, sababu ukiishi na wao utakuwa kila siku wayaona yale maasi na machafu mpaka mwisho yawa ni jambo la kawaida.
Kwa hivyo wale unaotangamana na wao waweza kuwa ni sababu ya pressure ya kukuelekeza wewe katika kurudi nyuma na kuacha misimamo yako. Wa akharu yatarannamu bi alhani ughniya, atangamana na wengine. Kwa mfano mtu amekaa aimba, hata akikaa peke yake aimba nyimbo mbalimbali. Wa thalithun yudakhinu, na mwingine huyu avuta sigara ama avuta bangi ama avuta shisha, amekaa na wao tu. Warabi'un yaqra'u majallatan majina, na mwingine amekaa asoma majalla hizi magazine za upuzi tu ambazo hakuna faida yoyote ndani yake. Wa khamisun lisanuhu yaghtabu wa yasubbu wa yastahzi'u bilmu'minin, na mwingine ulimi wake daima wasengenya, akikaa amsikia asengenya, atusi watu, afanye istihzaa na watu, afanye istihzaa na waumini. فإذا حضر مجلسا أو دعوة أو وليمة, na anapokwenda kuhudhuria katika uwalishi, pengine amealikwa kwenye harusi, chakula, wajada almunkarat, pale ndani akutana na munkarat. Haya mambo baadhi ya watu watangamana nayo kila siku, au na mambo ya munkar. Kwa mfano wamefika pale kumewekwa ngoma, yapigwa ngoma pale, pengine katika harusi wanawake na wanaume wamo pamoja mle ndani. Mambo kama haya, kuna baadhi ya watu ambao wako katika misimamo ya sawasawa, lakini wakatangamana nayo haya mambo. ووجد أحاديث التجارة والوظيفة والأموال والاستثمارات ومشكلات الدنيا وغيرها من الأمور التي تعمق حب الدنيا في القلب. Katika mikao kama hiyo pia apata watu wana mazungumzo ya mabiashara, kazi mbalimbali, mali, namna ya kutengeneza senti, mashakili ya kidunia na mengineyo katika mambo ambayo hupanda na kuyafanya yakakita mizizi au kulifanya jambo hili likakita mizizi la kuipenda dunia ndani ya moyo. Hawa ndio anaotangamana nao watu ambao ni imma ni wa maasiya, imma ni watu ambao wamsukuma katika kuipenda dunia. Fayaqsu alqalb, bila shaka kinachofuata natija ni kuwa ule moyo utakuwa msusuwafu, moyo wa mgumu. Kila masiku yakienda ule moyo wabadilika. Yeye atembea na watu, akiwasikia watu, wasikia watu wajisifu na magari, wajisifu na majumba, wajisifu na mambo ya pesa, na enda ikawa ni mwizi, mwizi haswa, pengine amtapeli huyu amtapeli yule, kisha tembea na magari makubwa makubwa, lakini akikaa na yeye ajisifu, mwisho mtu huathirika. Kwa hivyo moyo wa mgumu, wayatarajau an iltizamihi wa salahihi, wamuona moja kwa moja arudi nyuma pole pole kutokamana na misimamo yake. Kisasa alikuwa akisikia adhana aenda msikitini kuswali, lakini asikia adhana, ngoja kidogo bwana, una haraka gani? Kwani wewe ni imamu? Ndio, basi adhini wewe. Na haraka kweli kweli bwana, ngoja. Sasa pole pole arudi nyuma, arudi nyuma, mwisho akosa takbiratul ihram, mwisho mpaka mwisho ile swala aiswali kwa kuchelewa, mwisho swala aiwacha kabisa. Inaanza vipi? Yule uliyetangamana naye. Wa idha ibtuliya bimalin, na ikiwa amepata mtihani wa kuwa na mali, au zaujatin dhaifatil iman, au mke ambaye ana imani dhaifu, na hili pia laweza kuchangia.
Au auladi mithl ummihim, au akapata watoto kama mama yao, bimaana mama yao imani yake dhaifu na watoto pia wakamfuata mama kama yule. Walam yastati' athabat, kisha akashindwa kubakia imara. Tarajaa wa taraka as-salah wal-istiqama. Mtu kama huyu utamwona amerudi nyuma, amewacha kule kutengenea kwake na misimamo ya kusimama katika mstari wa sawa, arudi nyuma na kuacha ile haki aliyokuwa nayo. Wa idha ikhtalata ma'a aqaribihi wa jiranihi wa zumalaihi fil amal, na upande mwingine akitangamana na jamaa zake na majirani zake na wenzake wanaofanya kazi pamoja, wajada alkalimat aljarihati wasukhriyati aldhahira walmubattina ووجد النصائح التي تصده عن التزامه. Huku apewa maneno yenye kumjeruhi na kumtia dhiki na istihza. Do, naona bwana hiyo kanzu yako fupi namna hiyo, wenda wapi kulima? Mwenzake wa kazini ama amwangalia, ya nini bwana, na kuweka ndevu na kujizeesha bwana mapema, na yeye bado mtoto. Anakusema kwa kama wale jamaa walioko katika nchi za Uingereza na Umarekani, jamaa akiwa yenda kuswali, Pakistani nini wewe? Yani wachukulia kama hii swala ni ya Pakistani tukule. So you're a Pak, yeah? You're a Pak, yeah? Sasa wewe waona si afadhali nchelewe Pak yani Mpakistani yani. Ona waambiana hivyo. Mimi nishasikia hayo watu wakiambiana. Hapa kulikuja na majirani kutoka huko. Watoto Allah yahdihim. Wenzao wakiambia twende tukaswali, kwa kiwaambia hivyo. Yani kwa ni mimi mpake yani niende msikitini mapema mapema bwana. Sasa ile pressure anayoipata mtu kwa kusikia maneno kama haya ya istihza na nini, alafu nasaha anazozipata ni kinyume na misimamo ya kisasa. Ya nini bwana, watakia nini wewe? Swali swali tu kila wakati bwana. Alafu funga Jumamosi, sijui funga sita, sita somo ya wazee bwana. Wewe ushamaliza Ramadhani tosha. Alafu mimi nafunga Jumatatu na tena na Jumatatu na Alhamisi, hiyo fungwa na wale washaritaya. Ndio maana wakaa nyumbani tu. Wewe bwana uko bado kijana. Maneno kama hayo yapata ya kejeli na nasaha ovu kama hizo zipata. Au akufanye ujione hakuna faida ya kile kitu unachokifanya. Kama kwa mfano, kijana aenda kutafuta ilmu ya kisheria, na hili nalitaja kwa sababu hata sisi pia litupata. Wakati wewe enda kusoma, sema unataka kusafiri nchi nyingine kwenda kusoma dini, utapata watu katika familia yako watakuja wakuulize, alafu ukimaliza kusoma utafanya nini? Swali kama hayo. Utakuwa ustadhi eh? Umeona yule maalim pale, utakuwa kama yule. Na maalim hapa wana taabu kweli kweli. Ukimwangalia maskini yuko hivi, mara mchinjaji, mara shakuwa hivi, mara fuga kuku, mara tabu tupu. Sasa jamaa piga mahesabu, mimi niwe kama yule. Hapa si nchi, kuna nchi ambazo mtu kwa mfano ana cheo hicho yuko juu sana. Naseme kenda nchi za Kiarabu tofauti, lakini kwetu tofauti. Sasa mtu akitizama ambiwa, angalia watakia nini bwana? Na haswa akiwa yuenda kusoma mahali hakuna shahada, utapata tabu zaidi mara 10 ya vile anavyopata yule anayekwenda. Afadhali yule yuenda zake Madina, ataambiwa mtu wa Madina mara kimaliza ana shahada yake, aweza kuifanyia kazi yoyote. Kilimwambia mimi nenda zangu Yemen bwana kusoma, tusoma msikitini chini ya miti hivi nini, hakuna kwenye majabali. Alafu ukimaliza upewa nini? Upewi kitu, hakuna shahada. Mwanzo hata wale waliosoma dini pia kuna wengine wakakudharau, Kwa kuwa wewe huna shahada. Na upande mwingine sasa wakakwambia alafu utafanya kazi gani? Wewe wafikiria huu ulimwengu wa sasa waweza kufanya kitu bila ya shahada, wakati babake akusoma skuli huyo anayesema hivyo, babake mzaa yeye hakusoma skuli wala hakusoma madrasa, pengine hana elimu yoyote, illiterate, na anamlea yeye mpaka mkubwa mkubwa. Ana mfano hapa hivi. Niwaulize swali, nyinyi mwamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Mwamdhania vipi ampe riziki kafiri, amfanyie kafiri katika hii dunia amefungukiwa, kisha hafidhul Qur'an amtie dhiki? Akili zenu nzima nyinyi. Ati alihifadhi Qur'an, akaisoma dini ya Allah, akamtii Allah na mtume wake, apate tabu, upate raha, wewe una wazimu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, nyi mnadhana gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ukamwona kijana atiwa dhiki na maneno kama haya, kisha alafu kisha alafu. Lakini nawaambieni kitu kimoja, mtu asikuhofishe kabisa katika mlango wa riziki ambao Allah ametoa dhamana, kwa sababu hata huyo anayekuzungumzia maneno kama hayo, yeye mwenyewe hana nguvu za kujipa riziki isipokuwa atakapomfungulia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asikutishe na jambo ambalo Allah tayari ashatoa nini dhamana, guarantee, hufi wewe mpaka umalize riziki yako. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, sisi hatukuombi wewe utoe riziki, sisi ndio tunaokuruzuku. Lakini ukampata kijana maskini atafuta ilmu, aambiwa maneno kama haya, na pengine yule anayekuambia maneno kama hayo ndivyokutajia, baba yake tu kusoma hapo hapo, mwambie samani kidogo, hivi babako ana certificate gani? Muulize. Alafu pengine yeye ameandikwa kazi na Mwarabu mmoja hapo akusoma lolote, alikuwa uza papa. Na kwa mfano lahai, kuna watu wameandikwa na watu kazi, hata gazeti kilishika upside down hivi hajui. Zile picha ndo zamsaidia, zile picha zamsaidia asione iko juu chini, hajui kusoma chochote. Akitia saini aenda kuchukua kalamu akangura kangura kwenye dori gumba hapo, maanake hata inki hatembei nayo, akangura hivi kisha eka hivi, ndio saini hiyo. Kisha amekuandika wewe una degree 10. Ama hamjaona nyinyi wangapi? Si watumiwa tu hawa kama stampu. Akwambia wewe unayesoma, usimseme mtu anayekwenda kutafuta ilmu ya dini kwa maneno ya kumsimanga na nini, ili nini arudi nyuma. Na wako ambao wamerudi nyuma kwa maneno kama haya, alafu utafanya nini? Wakamtishia maisha. Na huyu anayekwambia hivyo pengine ameandikwa mahali kazi, lau kama atafutwa leo, amfutwa kazi, hana akili hata kufanya biashara, atafuta kwingine andiko. Hawezi kukaa chini akafikiri sasa masomo yako mengi yaliyosoma uweze hata kuuza makaa, una faida gani wewe? Na wewe uliosoma dini ukapata tabu kweli katika njia ya kutafuta ilmu, si jambo sana. Wallahi hakuna kitu ghali katika ulimwengu kama ilmu ya dini, hakuna. Nenda katafute kilicho ghali, huwezi kupata kile zaidi ya kile ambacho Mtume sallama amrishwa na Mola wake na kuambia waqur rabbi zidni ilma. Hakuna ghali kama hiyo. Almuhim, tulikuwa hapa, waweza kupata maneno kukusimanga, huyu azungumza hivi. Baada ya yale maneno kukuathiri na ile presha kuzidi, tarajaa wa nakasa ala aqibaihi khasira ad-dunya wal akhirah. Mwana mtu yarudi nyuma, awache yale misimamo ya sawa aliyokuwa nayo, apata hasara hapa duniani na kesho akhira. Dawa nini? Tutakuja kuijua huko mbele, lakini hapa tusema watu kama hao jiepushe na wao, kaa mbali nao, usikae katika vikao vya maasi. Mtu sikudanganye, umekwenda katika kikao umekaa hivi, mara watu wametandika marungi, simama nenda zako.
Ikiwa huwezi kuwakataza, simama, ondoka. Ndaza nani ankufunga ubaki? Ondoka. Ukikaa mahali ukasikia watu wasengenya, ikiwa huwezi kuwakataza, ondoka. Ikiwa umekaa mahali watu wazungumza maneno ya matusi, wakataze, hawataki kukomeka, ondoka pale mahali. Mtu akupa nasaha za kuacha misimamo yako ya kisawasawa, mwambie angalia hayo yawache. Wallahi namjua mmoja sahibi yangu, watoto wake wamesoma mpaka darasa la 6, 6, 7, akawatoa wale watoto shule akawapeleka tahfidh, wakahifadhi mpaka wakamaliza Qur'an, alhamdulillah, wakahifadhi, hafadha, yuko hai, yurzaq huna fi Mombasa. Kuna jamaa zake, yani watu wake, alivyowachukua watoto wake kuwapeleka kuhifadhi Qur'an, wamekuja rasmi kumpa nasaha kuwa wawaharibia maisha yao watoto wako. Haya maneno nazungumza jambo ambalo ni waqi, na namjua huyo baba sahibi yangu, asema wamekuja kuniambia kuwa mimi nawaharibia maisha yao watoto wangu. Watoto wakaenda wakahifadhi Qur'an wakamaliza, alhamdulillah, wakarudi kule shule, wakawa wao ndio namba moja. Kwani shule kuna nini? Mambo ya kina Aristotle, sijui kina Galileo Galilei, sijui vitu. Sasa wale watafananisha maneno Allah. Mtu anahifadhi kitabu cha Allah kwenye kichwa chako, je kumwambia yeye sijui Newton sijui nani ndio ana nini wale? Maana si chochote kile kwake. Asema wamekuja sasa mara ya pili. Sasa sisi tufanye vipi na watoto wetu? Pia watoto wetu tutakawe kama wako. Oh. Kumbe hata maisha ya dunia pia hamyajui. Kwa watu kama hawa jiepushe na wao kabisa. Na maneno yake akishazungumza yaingize katika sikio lako la kushoto, si la kulia, la kushoto, kisha atoe kwa huko huko upande wa kushoto. Hata usiatoe kwa kulia, sija kuathiri, huko huko yatoe, kisha na ukukute masikio kama unavyokukuta vumbi hivi kabisa. Usiwasikize watu kama hao, kwa sababu wataka kukuregesha wewe nyuma kutokamana na jambo la kheri unalolifanya. Kwa jiepushe na watu hao. Hii ni sababu. Ataja sababu nyingine, dha'fu at-tarbiyati adh-dhatiyya. Tarbia, malezi, kuilea nafsi yako. Kuna watu ni madhaifu katika kujilea nafsi zao. إذا لم يتعاهد المسلم نفسه بالرعاية والتربية والمجاهدة تراجع وانتكس. Muislamu asipokuwa katika wale ambao ni wenye kujitizama kila saa nafsi yao, kila wakati aichunga nafsi yake na kuilea na kufanya jihad dhidi yake katika kuipeleka kwenye kheri, basi atarudi nyuma na kuacha misimamo ya sawa. Fala budda, ni lazima kwa kila mmoja wetu, min sa'atin yakhlu fiha ma'a Allah ta'ala, tafuta wakati ukae pembeni peke yako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, baina wewe na Mola wako. Na hakuna wakati mzuri kama wakati wa qiyamul layl, peke yako kwenye giza, wewe na Mola wako, hakuna yote anayekuona. Ikiwa ni maasi ya urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni ibada uzidi kufanya ibada, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe kile unachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Weka wakati wako wa kufanya ibada baina yako na Allah, hakuna mtu yote mwingine. Wayuhasibu nafsahu wayastaghfir wayatub, ajihesabu nafsi yake kabla siku ya kiyama, hivi niko radhi mimi na nafsi yangu hivi ilivyo? Atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombe istighfar. Huu muda wa uhitaji wewe kila siku, jipange, uweke wakati wako baina wewe na Allah.
Na jaribu katika maisha yako kufanya hivyo, uone maisha yatakavyobadilika na utulivu utakaopata katika moyo wako. Wasaatin yaqdiha fi tahsil alilm alshar'i wa ta'allumihi wa mutala'atihi wa mudhakaratihi, na pia ahitaji muda wa kutafuta ilmu ya kisheria, ajifunze, asome, ajikumbushe yale aliyosahau. Hebu nijitizame mimi swala na iswali sawa sawa, nafikiri mimi sijawahi kusoma swala, kwa nini nisinunue kitabu cha Sheikh Al-Albani kwa mfano Mukhtasar Sifa Salah, nimfuate fulani talib ilm anifundishe kitabu? Hebu nifundishe bwana, kila siku nataka dakika 10 tu zako peke yake tosha. Akufundishe leo kusujudu, kesho akufundishe kurukuu, mfano kurukuu leo, kesho kusujudu, kesho kufundisha adhkari zinasomwa hapa zinasomwa pale mpaka umalize. Alhamdulillah nimemaliza, hebu somo sasa nisome. Lazima ujiwekee wakati wa kusoma ndio usonge mbele. Wasaatin limubadaratin fardiyatin da'wiyya, pia ujiwekee wakati wako katika kuyapapia mambo ya da'wa, hata wewe kivyako. Naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi, naweza kulingania watu, naweza kufanya hivi. Ujipangie pia wakati. Wasaatin lidhikri llahi ta'ala wa tilawati alquran, lazima ujiwekee muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuisoma Qur'an, pamoja na kuyatakana umtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, lakini uweke wakati haswa, huu wakati saa hii nakaa chini nasoma Qur'an. Kila siku nitasoma juzuu moja, kila siku nitasoma nusu juzuu, siwezi juzuu moja basi nusu juzuu. Kuna mtu yapita siku nzima hata safha moja ya Qur'an haipitii. Safha moja ile one page tu hivi hapitii. Wewe ishi vipi Muislamu wewe? Husikii dhiki? Lau kama wallahi watu wangelijua ile raha inayopatikana katika kukisoma hiki kitabu na ile baraka katika maisha, wallahi waweza kukaa masaa huchoki ukisoma kile kitabu. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kitabu kina baraka, maneno ya Allah, kitabu kilichobarikiwa. Wataka baraka katika maisha yako, alaika bilquran, isome Qur'an, uizingatie, uifuate. Kwa hivyo ni lazima ujiwekee wakati, hatta yuhafidha ala iltizami. Na hii wafanya kwa nini? Kwa ajili ya kuhifadhi rasilimali yako ya dini yako, ili ubakie katika nini? Aliltizam. Ukijiona ni dhaifu katika kumtaja Allah, katika kuisoma Qur'an, kwa mfano Ramadhani ulikuwa ukisoma juzuu moja kila siku, ilivyoisha hata nusu huwezi, ujue ndio warudi nyuma hivyo, huendi mbele. Ukitaka kujua waenda mbele ni kwa Ramadhani ilikuwa nasoma juzuu moja, sasa nasoma moja na nusu. Na sisi tuko katika masiku 10 yaliyo bora kabisa katika masiku ya ulimwengu. Hakuna masiku yatapita kama haya ambayo sisi tuko ndani yake. Kama vile usiku bora kabisa ni siku 10 za mwisho za Ramadhani usiku. Michana bora kabisa ni hii sasa tuko ndani yake. Leo tarehe 2, imebaki hii wiki. Basi iwe ni ngawira, maadamu Allah amekupa umri, itumie. Itumie kwa kadri unavyoweza. Na hapa ndio wajilea sasa. Wajilea sasa. Kama vile Ramadhani ifanye ni kama madrasa, na sasa hivi ifanye kama madrasa. Mimi nitajipinda nisome juzuu moja kwa mfano hii siku. Ikifika Eid niendelee hivyo sasa. Ndio naenda sasa. Na nafsi mwanzo itapata tabu, mwanzo nafsi yachoka, lakini wallahi ukishazoea mwisho huwezi bila hivyo. Ile nafsi yenyewe itakuwa huwezi bila hivyo. Huoni raha katika moyo wako mpaka usome ile juzuu yako moja, mpaka umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo au ni miongoni mwa sababu ambazo zasababisha mtu kurudi nyuma. Ya kwanza tuliyoitaja leo, ambayo ndio ya tatu katika orodha ya zile sababu zilizotaja Sheikh Hafidhahullah, ni dhaght ya bia, pressure ambayo waipata katika mujtamaa na namna gani utajinasua. Na hii tulimalizia Dhaifu tarbiya adhatiya, udhaifu katika kuilea nafsi. Usiwe dhaifu katika hilo. Ukiwa hivyo utasonga mbele. Ataendelea kutaja asbab nyingine na jazahu Allahu khairan. Mwisho atataja ilaji, dawa nini ili mtu ajibadilishe nafsi yake. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.